Muleba, Bukoba, Kagera nzima ilibaki miezi, kabaki mwezi, zikabaki wiki, kabaki siku na sasa imebaki masaa machache tu kutoka hapa Zihimbile Stadium ambapo burudani ya aina yake, burudani ya masumbwi, historia ya masumbwi inakuja kuandikwa hapa mkoani Kagera katika wilaya ya Muleba.
Nafikiri wataona kitu kipya kwa huku ambacho hakijawahi kufika. Sisi itakuwa kwa mara ya kwanza ndio tumeleta masuala ya ngumi huku. Wao watarajie vitu vizuri kutoka kwetu.
Muleba itawaka moto Bukoba.
Iwe Muleba, Bukoba, Kagera nzima ilibaki miezi, kabaki mwezi, zikabaki wiki, kabaki siku na sasa imebaki masaa machache tu kutoka hapa Zihimbile Stadium ambapo burudani ya aina yake, burudani ya masumbwi, historia ya masumbwi inakuja kuandikwa hapa mkoani Kagera katika wilaya ya Muleba. Kuna moja ama nyingine hapa ndio katika uwanja huu wa Zihimbile Stadium ambako utaenda kushuhudia pambano kabisa, pambano la Box on Boxing Day siku ya leo tarehe 26 Disemba 2024.
Kutokea hapa Kagera Muleba, na kwa namna moja ama nyingine, kama unavyoshuhudia hapa, ndio lile geti kuu. Mashabiki vile vile na mabondia wataweza kupita hapa kwa ajili ya kuingia humu ndani, kwa ajili ya kwenda kuonyesha kile ambacho jinasibu nacho kwa takribani miezi miwili. Hapa mlangoni nakutana na bango kubwa ambalo limeandika Boxing Safari Beat Per Second Promotion Presents. Hawa Boxing Safari na Beat Per Second ndio wameshirikiana vizuri kabisa kwa kuleta hii burudani ndani ya mkoa huu wa Kagera. Tunaona hapa Bongo Boxing Safari Creative B, hawa ndio wanahusika na upambaji wa vitu vyote, ulingo, bila kusahau viti na sehemu zote za mashabiki ambazo watakaa na kupata burudani hii. Kuna Smart Gin ambayo inatengenezwa na kampuni ya Euromax, watengenezaji wa kinywaji cha Smart Gin, na kwa hivi sasa wamekuja na design ya kipekee, design ya kibabe ya kiofsa ndani ya keni ama ndani ya kopo. Kuna hapa Top London Lodge ambao hawa wanahusika na maradhi, wapo pale Morogoro. Unapita Morogoro unahitaji kulala, ndipo uendelee na safari yako, basi usisite kutafuta Top London Lodge. Kuna hapa Robi One Farmers, huyu ndiye anahusika na afya za mabondia wote ambao watacheza kwenye pambano hili la Box on Boxing Day. Na humu ndipo uwanjani kwenyewe maandalizi ya mwisho kabisa yanaendelea kufanyika. Kama unavyoshuhudia mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, chimbo la machampion, sisi ni tunahakikisha tunakupa taarifa zote ambazo zinahusu mchezo huu wa masumbwi. Na kwa siku ya leo tumekita kambi hapa Zihimbile Stadium. Na kwa namna moja ama nyingine tutakujuza kile ambacho kinatokea kutokea hapa Zihimbile Stadium. Mimi nyuma kamera ni Asha Kabuga, na hii ni sehemu ambayo VIP watapita ya kuingia humu ndani. Muona Sele Kato ambaye kwa namna moja ama nyingine ndiye anahusisha na kuchora pamoja na kupamba ulingo. Sele, inakuwaje?
Wewe mwambie mambo anasemaje?
Shwari. Bukoba unapaonaje Muleba?
Muleba naona kumeamka. Kumeamka na mipango naona inaenda katika njia zake kama tulivyopanga nafikiri.
Vipi harakati za uchoraji? Wewe bila shaka wewe ndo wa mwishoni mwishoni sana kwenye harakati zako, umejipangaje?
Kimsingi jambo lilishafanyika kabla ya hapa. Kwa hiyo kilichobakia ni kuseti ulingo, kufunga lile tambaa pale ambapo tayari lishachorwa, mambo mengine yaendelee.
Sele, wewe ni mzoefu kwa wana Muleba ambao kwa mara ya kwanza na mkoa huu wa Kagera wanakuja kushuhudia burudani hii. Unadhani kipi ambacho watakwenda kukiona kwa uzoefu wako?
Nafikiri wataona kitu kipya kwa huku ambacho hakijai kufika. Sisi itakuwa kwa mara ya kwanza ndio tumeleta masuala ya ngumi huku. Wao watarajie vitu vizuri kutoka kwetu. Na tumejiandaa vizuri wapate kile kitu bora zaidi. Tunakaribisha kwa wingi ili waje kujionea wenyewe, wasihadisiwe, waje. Tumejiandaa vizuri kabisa.
Shukrani sana. Huyo ni Sele Kato ambaye ndio anahusika. Ukiona ulingo umepambwa pale, maybe unaona Azam TV, unaona Bongo Boxing Safari TV, maybe unaona Creative B pale kati, Smart Gin, huyu ndiye anahusika na kuchora, kupamba kila kitu ambacho inakishuhudia hapa. Nakutana na dogo. Dogo na
Sure.
shwari. Unaitwa nani?
Twa Gilbert.
Unaitwa?
Bati.
Gilbert.
Yeah.
Gilbert, vipi umejipangaje kumwangalia Mandonga?
Nimejipanga vizuri.
Mandonga sio kumuona kwenye TV?
Hamna. Ah.
Hata kwenye TV huja kumuona?
Eh.
Sasa leo hapa unakuja kumuona live hapa, unamwambiaje? Unawaambia nini watoto wenzako?
Tawambia yani nimemuona kabisa.
Mwambie waje kwa wingi, waje kushuhudia.
Eh.
Naam, shukrani sana. Huyo ni miongoni mwa watoto ambao mapema tu wamefika hapa katika kushuhudia burudani hii ya aina yake ya masumbwi ya hapa Zihimbile. Kushuhudia viti viko tayari hapa, vimeshili tu hapa aje kuona burudani hii ya masumbwi kutoka hapa Zihimbile Stadium. Ngoja hapa nikutane na baadhi ya maofisa hapa. Vile vile inakuwaje ofisa?
Bana safi ndugu yangu.
Shwari.
Nashukuru Mungu bwana.
Bwana, bila shaka kama utakuwa mfuatiliaji zaidi wa mapambano hii sura songeni. Watanzania ambao kufahamu, tuje majina yako, na hivi sasa tunaona mnaweka sawa kamba hizi za ulingo, mmefikia wapi? Mnaonaje maendeleo?
Hapa tunashukuru Mungu kwa jina naitwa Saleh Hamisi Mwarabu. Hapa tulipofikia ni stage nzuri. Tunahitaji wana Muleba waje kwa wingi. Hatua zilizofikia ni hatua ni chache tu, ni finishing ya mwisho. Kwa tunaomba wana Muleba waitike kwa wingi tu waje. Ngumi zipo.
Na kama hivyo unavyoona mafundi tunamalizia setup ya mwisho hii. Yaani hii ni hatua ya mwisho kabisa. Baada ya kuseti ulingo wote, hii hatua ya mwisho kuweka usalama wa mabondia, kuhakikisha usalama. Na kama hivi tunavyoona ndugu mwandishi, tunamalizia.
Naam, huyo ni miongoni mwa waandaaji wa ulingo na wao wapo katika hatua za mwisho kama ulivyomsikia. Saleh huyo bila shaka sio mgeni kwenye macho yako kama ni mfuatiliaji zaidi wa mapambano na katika hatua za mwanzoni tu za upambaji wa shuhudia siku hii ya leo ya Anwar Mlawa kutokea Mwananyamala dhidi ya Amiri Matumla, mtoto wa legend Snake Man Rashidi Matumla. Hii mechi ni mechi ambayo inasubiriwa na Watanzania wengi. Kwa hakika moto utawaka hapa ulingoni. Kuna mechi nyingine kati ya Osama Arabi Korosho kutoka kule Mtwara dhidi ya Abdalla Ponda kutoka Tabata Makuburu, kama sijakosea. Mechi nyingine ni kati ya wanadada kati ya Hidaya Zahoro na Salma kutoka hapa hapa Kagera. Kuna mechi nyingine Abdalla Pazi Dulla Mbabe Mashine, mfalme wa Mwananyamala, rais wa Wazalamu wote. Nimekosea kidogo, anasema ni rais wa Mwananyamala, mfalme wa Wazalamu wote ambaye atazichapa dhidi ya Kulwa Bushiri. Hii nayo mechi ni ya kisasi, ni ya marudiano. Sijui nani ataibuka kidedea. Huku mechi nyingine ambayo ilikuwa ikingojewa kwa hamu kutokea huku Kagera Muleba ni kati ya Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya anaitwa nani, Saidi Mbelwa, ambaye Saidi Mbelwa alilalamika kwenye mechi ya mwisho alivyopigwa na Mandonga alisababisha mke wake akimbie, kwa anakuja kulipa kisasi ili mradi aweze kurudiana na familia yake. Na mechi nyingine bila kusahau mechi ya kimataifa kati ya Ayubu Mwankina dhidi ya Legan Pacho na mechi nyingi nyingi. Masaa machache kutoka hapa. Mimi naitwa Amadi Kombo, nyuma kamera ni Asha Kabuga na hii ni Box kujuza kila kitu ambacho kinakujia kutokea hapa Zimbile Stadium.